Wow, leo nitaenda kufundisha jinsi ya kutengeneza folder. Jinsi ya kutengeneza folder. Unataka kuwa na folder ya muziki labda ya gospel peke yake. Unataka kuwa na folder aidha ya bongo flavor peke yake. Ya, unataka kuwa na folder aidha ya R&B peke yake na vitu kama hivyo. Unataka kuwa na folder ambayo ni contain movie aina fulani fulani, vitu kama hivyo. Hatua ya kwanza, nenda kwenye monitor yako, screen yako ambayo kama hii inaonekana. Hii inaitwa ni screen. Hii ni screen, hii ni screen, hii ni screen ambayo inaitwa ni monitor. Monitor wewe ndio inakuongoza. Hatua ya kwanza una left click. Ukisha left click itakuletea kitu kama hichi. Then unakuja hapa, unashuka hapa chini kwenye new, then unashuka hapa. Utaona kuna folder, wameandika folder. Una click, ukisha click utaona imekuandika new folder. Sasa wewe unataka hiyo folder yako unataka kuweka vitu gani? Aidha kama ni nyimbo ya dini unaandika nyimbo za dini, au kama ni unataka uandike Kiingereza unaandika gospel music. Let we write in Kiswahili. Tunaandika nyimbo za dini. Nyimbo za dini. Kitu kama hicho. Then una click pembeni inakuwa imeshajisave. Unataka sasa uingize nyimbo zako za gospel kwenye hiyo folder yako uliyotengeneza. Unaenda kwenye faili lako ambalo umesave nyimbo, au kama zipo kwenye flash unafungua, unaangalia kama ziko local disk E, ziko local disk F, au zipo kwenye removable disk ambao labda kama flash na vitu kama hivyo. Unafungua tu. Kwa mfano hapa sisi tunaweza tukafungua hapa. Okay, no, hapa kuna video, unafungua hapa, unakuja hapa, unakuja hapa na click hapa, no. Unakuja hapo, unatafuta tu faili lako ambapo umesave nyimbo zako za dini. Hatutaki kwenda kwenye faili nyingine ambalo halina nyimbo za dini. Kwa mfano hapa utakuta labda kuna sauti, Kwaito, Lamek, Dito. Sisi tunataka nyimbo tu za dini tuzitenganishe, Kitimtim Dodoma kwa mfano. Tunaichukua hii, tunasema tunaikopi. Pap. Tukishaikopi tunarudi kwenye faili letu tunaipaste. Tunaipaste. Pap. Kukopi maana yake kuchukua na kupaste maana yake kuweka. Tukishafungua hapa kwenye nyimbo za dini utakutana kuna wimbo wa Kitimtim Dodoma. Ina play kama hivyo. Hivyo, utakuwa umeshafungua faili lako ambalo lina nyimbo za dini. Hivyo unataka kuweka labda kaswida yako, unafuata process zile zile, unaenda mahala ambapo umehifadhi zile nyimbo, unatengeneza faili lako. Ukifika pale na click tu nyimbo za dini inafunguka ile ile, alafu unaendelea kufurahia. Karibu uendelee kujifunza zaidi kutoka Peak Hill Media Online Class. Asante.